بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na kitabu chetu Mausua Ahkam al-Janaiz, somo kuu la jeneza, maudhui yetu ala firashi al-maut, juu ya kitanda cha mauti, kwa maana ya mtu aliyekuwa mgonjwa. Leo tunaendeleza na maudhui tuliyoacha darasa iliyopita juu ya fadhila za kufanya ziara maalum kwa ajili ya kwenda kumkagua mgonjwa. Hadithi tuliyoimalizia katika darasa iliyopita ilikuwa kuhusiana na khalifa wa kwanza Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Hadithi anaisimulia Abu Huraira ambayo iko ndani ya Sahihi Muslim, kitabu Janaiz. Anasema an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama man asbaha minkum al-yawma saima, ni nani katika nyinyi ambaye leo ameamka hali ya kuwa amefunga? Qala Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, ana, ni mimi. Faqala, Mtume akauliza swali jingine, man at'ama minkum al-yawma miskina, ni nani ambaye leo amefanya sadaka ya kumpa chakula maskini? Qala Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, ana. Abu Bakar akasema mimi. Hakupata mpinzani pia katika jambo hili. Qala, Mtume akasema tena, man tabia minkum al-yawma janaza, ni nani katika nyinyi ambaye leo amefanya jambo la kusindikiza maiti kwenda kaburini, kafuata jeneza, nani? Qala Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, ana, ni mimi. Pia jambo hili kwa siku ile pia hakupata mpinzani Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Faqala, Mtume akasema, man aada minkum al-yawma maridan, ni nani ambaye leo amefanya ziara ya kwenda kumkagua mgonjwa? Qala Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, ana, ni mimi.
Mambo manne yote yamekutwa kwake Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Kaamka amefunga, ametoa sadaka kumpa mnyonge maskini, lakini leo hii amefanya kazi ya kuhudhuria jeneza, kwa maana amehudhuria mazikoni, lakini pia amefanya kazi au jambo la ibada ya kwenda kumfanyia ziara mgonjwa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hapo akasema mjumbe wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, majtamaat hadhihi alkhisalu qattun fi rajulin fi yawmin, hajapatapo kukusanyika mambo haya yote kwa mtu mmoja katika siku moja, illa dakhala aljanna, isipokuwa mtu huyo ameingia peponi. Kwa maana hiyo, mbali na hadithi iliyojumuisha wote, fulan fil janna, fulan fil janna, lakini pia bishara hii iliyomhusu Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu peke yake, yeye peke yake ndio waliohusishwa hapa. Hayakusanyiki mambo haya kwa mtu kwa siku moja, yote akayafanya, ila mtu huyo ameshaingia peponi. Maneno haya yametamka Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ni bishara kwamba Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu ni rajulun salih min ahli janna. Hadithi ya pamoja ipo, lakini hii inamhusu yeye moja kwa moja. Lakini pia tunachokiona hapo, fadhila za kufanya ziara kwa mgonjwa limo katika hayo, kiasi cha kumfanya mtu awe karibu na Allah na kuidiriki kuipata pepo yake Allah tukufu. Alhadithi rawahu Muslim, kitabu zaka. Wa an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, man aada maridan, yeyote atakayemfanyia ziara mgonjwa, nadahu munadin minas samai, huyo alifanya ziara ataitwa na muhitaji kutoka mbinguni, aambiwe tibta wa taba mamshaka wa tabawwa'ta min aljannati manzila. Alhadith rawahu Tirmidhi, pia Imam Ahmadi wa Alban hasanahu Imam Alban rahimahullah ta'ala fi Sahih al-Jami, hadithi nambari 6387. Kwa Mtume anasema yote atakayemfanyia ziara mgonjwa ataitwa na muhitaji kutoka mbinguni, tibta, umefanya vyema wewe, hongera kubwa. Wataba mamshaka, na pia mbali na wewe mwenyewe, lakini pia huko kuja kwako kutoka nyumbani mpaka kuja hospitali kumwona mgonjwa, ubarikiwe, hongera sana kwa kuja kwako. Mamshaka, kutembea kwako kutoka nyumbani mpaka kwenda kumwona mgonjwa, pia Mtume salama sa twaba mamshaka, hongera sana, umefanya vizuri sana kutembea kwako kutoka huko uliko kwenda kumuona mgonjwa pale alipo. Tibta, hongera sana, umefanikiwa. Twaba mamshaka, mwendo wako pia umefanikiwa, hongera sana kwa mwendo wako huo, ni mazuri kabisa uliofanya kwa mwendo wako huo. Watabawwa'ta min aljannati manzila, na wewe umejifanyia katika pepo makazi, yani makazi yako wewe ni motoni, umetayarisha katika pepo manzila ni makazi. Watabawwa'ta min aljannati manzila, na umetengeneza umetayarisha katika pepo manzilan, sehemu pahala maalum pa kukaa wewe. Tuone fadhila za kwenda kumkagua na kumwona mgonjwa. Mara zote tunazungumza, wewe usione hizi fadhila ambazo anazopewa mtu mwenye kufanya ziara hiyo, lakini ilipo jambo kubwa Ambalo ndilo ndo lengo kuu. Huu ni wasail, wasilatu min alwasail, ni njia miongoni mwa njia tu. Ulipoambiwa msomaji wa Qur'an akisoma Qur'an herufi moja falahu hasana wal hasanatu bi ashri amthaliha ila 700 dhifin, mpaka zaidi ya 700 kwa kusoma kwake Qur'an herufi moja. Sasa sisi tukaona lengo ni kupata thawabu, sio lengo. Hii ni njia kwamba tunatakiwa tuisome Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu kuna faida kubwa kwa mja kuisoma Qur'ani. Mmoja katika faida zake inambakisha katika mstari, hatoki nje ya mstari, inambakisha katika ridhaa ya Allah tabaraka wa taala, hawi nje ya ridhaa ya Allah tabaraka wa taala. Lakini ni asbabu yeye kufa hali ya kuwa Allah amemridhia, kwa sababu anasoma na inamwelekeza na muongoza. Akiwa asome Qur'ani anatoka, rahisi kupotezwa. Kwa lengo wewe ni kupata hidaya ya kufanikiwa duniani na akhera yako, lakini Allah amekushajihisha kupitia mtume wake kwamba kuna malipo haya. Kwa hiyo haya yapo, lakini faida kubwa nyingine ndio inaitegemea kuipata. Ni sawa sawa na hapa fadhila za kwenda kumwona mgonjwa unapata kwa ziara yako hiyo, lakini kubwa zaidi wewe unabaki katika hidaya kwa asilimia kubwa, 100% yakini yako inapatikana kwa kumuona mwenzio alivyo. Basi wewe hofu inakuwa kubwa kwa Mola sana kabisa. Dunia unaipa nyongo sana, unakuwa makini ulimwengu wako. Si rahisi kuhadaika wewe ukamwacha Allah, kwa sababu unamuona namna gani mwenzako alivyokuwa, kama tulivyoona katika hadithi al-Qudusi iliyopita, ambapo Allah atasema siku ya Kiyama kumwambia wanadamu, yabna Adam, ay mwanadamu, maridhtu falam ta'uduni, nimeugua hujaja kunikagua. Atajibu, ya Rabbi, kaifa auduka wa anta rabbul alamin, vipi nikufanya ziara wewe na wewe ni Mola wa ulimwengu wote? Qala amma alimta anna abdi fulan maridha falam taudu, hukujua kwamba kuna mtu fulani katika mja wangu anaumwa na wewe hujafanya kumfanya ziara. Amma alimta annaka law audtahu, ama wewe ungejua laiti kama ungefanya ziara kwenda kumwona yeye, la wajadtani indahu, mimi ungenikuta kwake yeye. Kuonesha kwamba wewe unapata hidaya kubwa na mafanikio makubwa kwa kitendo cha kufanya ziara kwenda kumuona kukagua mgonjwa. Wa an Thawban radhiyallahu ta'ala anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala innal muslima idha da'a akhahu almuslima, hakika muislamu anapofanya ziara ndugu yake muislamu, lam yazal fi khurfati aljanna hatta yarjia, haachi kuwa katika khurfa, sio ghurfa, ni khur. Nini maana khurfat aljanna? Kila masahaba waliuliza msamiati huu uliotoka, nini maana khurfa? Qila ya Rasulullah, ma khurfatul janna, ni ipi khurfatul janna inakusudiwa hapo? Qala, Mtume akasema janaha, matunda ya peponi. Kwa hiyo yeyote atakayefanya ziara, man aada, innal muslima idha aada akhahu almuslima, muislamu anapofanya ziara ndugu yake muislamu, haachi kuwa katika matunda ya bostani ya pepo, matunda ya peponi mpaka atakaporejea. Kwa yeye anafaidika, anachuma, anafaidika matunda mpaka atakaporejea. Alhadith rawahu Muslim, kitab albirr wasilatu waladab. Mlango huo albir, wema na kuunga ukoo na nidhamu katika Uislamu. Haachi kuwa katika khurfati janna au khirfa katika lugha nyingine, kwa maana matunda ya peponi. Kwa hiyo matunda ya peponi yanaitwa hivyo. Wa an Ali radhiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama Anasema nimemsikia mjumbe wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, yakulu, akisema ma min muslimin yaudu musliman ghadwatan illa salla alayhi 70,000 malakin hatta yumsiya, hakuna muislamu yote atakayemfanyia ziara muislamu mwenzake ghadwa, asubuhi moja, illa salla alayhi 70,000 malakin hatta yumsiya, isipokuwa yeye atatakiwa rehma na malaika 70,000 mpaka ifike jioni. Ile asubuhi tukienda, basi unatakiwa rehma na kuombewa na malaika, na malaika dua yao hairejeshi Muislamu mpaka ifike jioni. Wa in adahu ashiya, na ukifanya ziara jioni, illa salla alayhi 70,000 malakin hata yusbiha, basi ataendelea kutakiwa rehma na malaika kwa Allah mpaka ifike asubuhi. Wa kana lahu kharifun fil janna, na pia atakuwa na kharifu fil janna. Lugha nyingine kharif. Kharif maana yake nini? Kharif ni moja katika miongo ya mwaka, kipupwe au kwanza kwa yani vuli, kipindi cha vuli vuli kabla kwenda kwenye masika, wakati wa mvua mvua za vuli. Lakini kharifa hapa ilikusudiwa kharifu maana atakuwa na matunda ya thimarul janna, bustanun, atakuwa na bustani maalum, lahu thimarun fil janna, bustani hiyo itakuwa na matunda ya huko peponi. Kwa hiyo mbali na kuombewa na malaika, lakini atakuwa ana bustani yenye matunda fil janna, huko peponi. Nani? Yule ambaye anayefanya ziara kwenda kwa mgonjwa. Ya Rabbi, hawa waliojitoa katika maisha yao kufanya research na kutafuta maneno matukufu ya Mtume na kutuwekea katika kitabu maalum chenye na jeneza, tufaidike. Ya Rabbi, ujira wao namna gani walipe wewe unaomba, unaojua. Sina kuomba ya Rabbi walipe, na sisi jalie kwamba faida hii tuipate, tufanye kazi. Ziara kwenda kumfanyia mgonjwa Muislamu, ziara ya kwenda kwa mgonjwa. Ukiona fadhila hizi ujue kuna faida kubwa ambayo wewe iko kule, nenda. Ukiambiwa nenda hija, fadhila zake ukatajiwa, ujue faida yake ni kubwa kwenda kule. Kuiacha kwake na uwezo nao ni hasara kubwa. Ndio maana Allah akasema, walillahi ala nnasi hijjul bait man istata ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Subhanallah, yeyote atakayekanusha neema hii, Allah ni mkwasi, si muhitaji. Hasara kubwa utaipata wewe, yeye hahitaji kwako chochote, bali faida ni yako mwenyewe. Kwa hiyo mimi na wewe tunapoambiwa kwamba atakayemfanyia ziara ndugu yake Muislamu asubuhi moja, ajue kwamba ataombewa rehma na malaika na dua yao hairejeshwi mpaka ifike jioni. Na akifanya ziara jioni, basi pia ataendelea kuombewa dua mpaka ifike asubuhi, lakini pia atakuwa na ziada nyingine, mbali na kuombewa, atakuwa na bustani ameandaliwa na Allah. Bustani hiyo ina matunda ya peponi kwa ajili yake yeye tu huyo. Alhadith rawahu Abu Daudi wa Tirmidhi wa Ibn Majah, Ahmad wa sahahu Albani rahimahullah ta'ala fi Sahih al-Jami, hadithi nambari 5767. Wa an Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man aada maridan, yote atakayemfanyia ziara mgonjwa, Lam yazal yakhudhu fi rahmatin hata yajlisa, hajaacha kuwa anaogelea katika rehma za Allah tabaraka wa taala mpaka atakapokaa kitako. Fa idha jalasa, atakapokaa kitako, ightama safia, sasa baada ya kuogelea na zama sasa kwenye hizo rehma, anakuwa ndani zimemgubika mpaka tena haonekani. Alhadith sahihu sahahu al-Allama Albani fi silsila sahiha, wa qala akhrajahu Ibn Abi Shayba fi al-Musannaf Ahmad wa Ibn Abi Dunya fi al-Kafarat wal Bayhaqi wa Ibn Hibban fi sahih. Hadithi ni sahih. An Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man aada maridan, atakayefanya ziara mgonjwa, lam yazal yakhudhu fi rahma, hajachukua anaogelea katika rehma za Allah hata ajilisa mpaka akae. Fa idha jalasa, endapo atakaa sasa, ightama safia, atakuwa amezama kabisa ndani ya hizo rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tu ya kitendo cha yeye kutoka hapo alipo na kwenda kumfanyia ziara mgonjwa. Ndugu zangu katika imani, hivyo tukiulizana leo, ni nani ambaye amefanya ziara kwenda kumkagua mgonjwa? Tathmini ya kila mmoja, ni nani ambaye leo kashindikiza jeneza? Nani ambaye leo ametoa sadaka kumpa mnyonge au mfano kama huo? Nani leo ameamka amefunga? Hem, tujiulize masuala kama hayo, alafu tuwe na majibu wenyewe kabla ya kufa. Kifo ni wakati wote, saa yoyote, na kila ukiamka asubuhi, ukiwezeshwa ukaamka asubuhi uko hai, basi katika hesabu yako na bajeti yako andika, mimi leo kuna hesabu ya kufa ipo. Ipangie bajeti yako imo. Hii inakuamsha na kuwa umakini katika kila hatua unayokwenda wewe. Ndio maana Mtume akatwambia, yeyote atakayesema asubuhi bismillahi alladhi la yadhurru masmihi shay'un fil ardi wala fis samaa huwa samiul alim, thalatha marati, kaizungumza mara tatu, lam tusibu fajatu balaa, hatusibiwa na balaa la ghafla, maradhi ya ghafla ya kuambukiza haya na mfano wake majali, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikitokezea kwamba haya yamekukuta, kama ni maradhi ya kuondoka, basi wewe unakuondoka vizuri, ni shahidi. Kama ni ajali, ni shahidi. Lakini kinyume chake, maanake ni mtihani mkubwa kwako wewe. Jana majira ya jioni jioni kuelekea alasiri, kijana mmoja ambaye mimi namfahamu, ni miongoni mwa vijana ambao niko nao karibu sana, amehifadhi Qur'ani msahafu mzima, lakini Allah akamuhitaji katika mazingira ya ajali mbaya sana. Ilitokea Toronto, maeneo ya Kwerekwe, kapigwa kwenye chombo na mauti yamemkuta. Hakuwaza wala kufikiri kwamba ataondoka duniani, lakini wapi, ndo siku imefika, ajali ndo kifo chake. Hakuwezekana kulazwa hata mara moja kwa namna ajali ilivyokuwa. Kwa hiyo amezikwa jana ile ile time za usiku tena, lakini hakulazwa. Sasa ndugu zangu katika imani, haya mambo si yeye, si sote, wakati wote hatujui, hautambui muda gani utaondoka duniani. Kwa hivyo ni vyema kila mmoja akawa na tahadhari kubwa sana. Akthiru min dhikri hadhi bila dhati, Mtume akatuhusia sana tukithirishe sana sana wingi wa hichi kikatacho starehe za watu duniani, yani mauti. Lakini sisi tumekuwa wazembe sana, hatujali kabisa, hatuna yakini maneno haya matukufu, basi tunaondoka kama vibudu vibudu tu, manake subhanallah. Mungu atuepushe. Ya Rabbi, tukuomba tupe yakini katika maneno haya matukufu yako na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama walivyokuwa wenzetu walijenga yakini wakaelewa na wakafanya kazi, na sisi tuyafanye kazi haya, isibakie ni nyimbo tunazoziimba kwenye vitabu, lakini hazina utekelezaji katika maisha yetu ya kila siku. Hatuna habari kabisa. Isiwe hivyo. Umefahamu, umesikia, fanyia kazi. Faida kubwa unayo wewe, mbali na fadhila hizi unayo wewe mwenyewe katika maisha kama Muislamu.
Sasa kinachofuata baada ya kutuwekea hadithi mbili tatu juu ya fadhila ya kufanya ziara mgonjwa, sasa ni yepi ili thawabu hizi zipatikane kwa wewe unayofanya ziara kwa mgonjwa? Ni yepi ambayo unapaswa uwe nayo ukifanya ziara kwa mgonjwa ili fadhila hizi ziweze kupatikana? Vigezo na masharti kuzingatiwa. Si tu kila anayefanya ziara atapata ujira huu, la, lazima afuate utaratibu kama sheria ilivyoweka. Wanadamu tu katika mambo yao wameweka vigezo vyao na masharti. Ukikiuka maana yake huna kitu, haijalishi umetoa gharama kiasi gani, la, umekosa njia, huna kitu. Hata ukilaumu hamna kitu. Seuze Mola mtukufu mwenyewe. Hawa wanadamu wako hivyo, wako serious kiasi hicho. Niambie, Mola mtukufu aliumba wanadamu, yeye itakuwaje? Ndio pewe tu hivi? La. Sasa madha yafalu man aada maridan, nini afanye yule ambaye amemfanyia ziara mgonjwa? Afanye nini? Yambaghi, inapasa, liman arada an yauda maridan, kwa yule ambaye anayetaka kumfanyia ziara mgonjwa, an yuraiya tilka aladab, azingatie, awe makini na hizo taratibu ambazo sheria imeziweka. Moja, ikhlasu niyya lillahi jalla wa ala, anayefanya ziara hakikishe kwamba aitakase nia yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, asifanye ziara kwa sababu ya ria au aonekane au anatengeneza CV yake katika jamii yake kwa malengo yake binafsi. La, afanye ziara kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wa dhalika bi an yabtaghi wajha Allahi bi tilka ziyara, akisha kwamba anayafanya hayo akitafuta malipo kwa Allah kwa hiyo ziara anayekwenda kuifanyia, liyafuza bihadha alajri alazimi, ili aweze kufanikiwa kwa huu malipo makubwa haya, almutarattab ala iyadati almarid, ambaye yanapatikana kwa sababu ya yeye kumfanyia ziara huyo mgonjwa. Ikhlasu nia lillahi, kuitakasa nia yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, jalla wa ala, mtukufu aliyekuwa juu. Wadhalika bi yabtaghi wajha Allahi bitilka ziara, atafute radhi za Allah kwa ziara yake hiyo, liyafuza bihadha alajri alazimi almutarattab, afanikiwe au apasi kwa malipo haya makubwa, almutarattab ala iyadati almarid, ambaye yanapatikana kwa sababu tu yeye kumfanya ziara huyo mgonjwa. La kwanza ni ikhlasu nia. Kufanya ziara kwa mgonjwa ni ibada, na ibada yote kama haina ikhlas haikubaliwi. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din hunafa wa yuqimu ssalah wa yutu zaka wa dhalika dinul qayyim. Wama umiru illa liyabudu llaha, hawakuamrishwa isipokuwa muabudu Allah, wafanye ibada kwa ajili ya Allah, lakini vigezo mukhlisina lahu din, hali ya kuwa wakimtakasia yetu Allah dini yake kwa ikhlas. Ni sharti ya kusihi kwa ibada yoyote ile, likiwemo ziara kwa mgonjwa. Jambo la pili, ikhtiyaru alwaqti almunasibi liiyadatihi, kuchagua wakati muwafaka kwenda kumkagua mgonjwa. Ikhtiyaru alwaqti almunasib liiyadatihi, kuchagua wakati ulikuwa muwafaka kwenda kumkagua mgonjwa. Mahospitali yetu imeweka muda muwafaka sana wa kwenda kuwakagua wagonjwa. Mwanzo asubuhi baada ya sala unatakiwa uende, umepewa nafasi hiyo, na mchana baada ya sala ya dhuhuri, lakini pia na baada ya sala la asiri umeweka muda huo kwamba unaweza kwenda kumkagua mgonjwa, na hii ni kwa hospitali. Lakini ikiwa nyumbani kwake mtu, pia angalia wakati mnasaba wa kwenda katika nyumba ya mtu kwenda kumkagua mgonjwa huyo, kwenda baada ya sala isha au siku mkubwa. Angalia mazingira ambayo ni mnasibu zaidi kwa kufanya hilo.
Bimaana an la yazurahu fi waqtin yusabbibu lahu aya irhaqi au mashaqqa, bimaana kwa maana kwamba alla yazurahu, asimfanye ziara mgonjwa huyo, fi waqtin, katika wakati ambao yusabbibu lahu, utamsababishia huyo mgonjwa aya irhaqi, tafrani yoyote, usumbufu wote, au mashaka au taabu au usumbufu. Irhaq, tafrani, mashaka, taabu, isipelekee usumbufu na taabu fulani kwa mgonjwa ule. Achague wakati mnasaba kwa mujibu wa hali, na hili ni kwa kuulizia na kujua hali halisi ya mgonjwa. Wakati mwingine mgonjwa kwa maradhi yake aliyokuwa nayo nyumbani kwake, kuna muda fulani anatakiwa awekwe hivi au afanye hivi. Sasa wewe ukaenda muda ule, inabidi atoke kule wakati hawataki kutoka, kwa hiyo unamsababisha ile irhaq na mashaka. Kwa hiyo uchague wakati mnasib, muda gani anakuwa yuko mahala fulani kwa ajili ya kuja kuonwa, unakwenda muda huo, sio unakwenda muda ambao tayari anafanya mambo mengine. Kwa hiyo wakati ule unampa dhiki na umekwenda pale umuone. Chagua wakati mnasib ambao hautosababisha usumbufu wote na tabu kwa yule mgonjwa. Jambo la tatu ambalo ni muhimu ni masharti na utaratibu ambao tunatakiwa tuufanye kuyapata malipo hayo kikamilifu, tusipunguziwe. Ayusabbirahu, amusie sana kusubiri. Ayusabbirahu, huyo mfanya ziara kwa mgonjwa amusie sana subira yule mgonjwa. Wayudhakirahu billahi jalla waala, na amkumbushe kuhusiana na Allah tabaraka wa taala, yani kwa maana amuhusie zaidi ucha Mungu pale alipo, asiache kumdhukuru Mola, asiache kujitakasa ni istighfari kwa muda mwingi, pamoja kwamba maradhi ni sababu ya kufuta madhambi yake, lakini ulimi wake sio mgumu, uwe laini na mbichi kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Amusie hivyo. Wadhalika bi yudhakirahu bil ajrin wa thawabi almadhkuri fi kitabillahi, na hilo ni kumkumbusha yule mgonjwa malipo na thawabu ambazo zimetajwa katika kitabu cha kitukufu Allah, wa fi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lisabirina ala almardhi wa radhina biqada'i llahi azza wa jalla, malipo yanayopatikana kwa wale wote wenye kusubiri kuhusiana na maradhi na wenye kuridhia maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ndio mambo ambayo natakiwa umkumbushe ule mgonjwa, umpe nguvu ya kusubiri kwa kumtajia vitu kama hivyo, na umkumbushe juu ya Mola mtukufu namna ambavyo Allah tabaraka wa taala anavyompa na atakavyompa. Alimradi wewe kwenda kwake pale unampa nguvu ya imani zaidi yule mgonjwa kwa vile alivyo, badala ya kumtoa kwenye imani. Wa innahu idha sabar, na kwamba yeye pindi atakapokuwa na subira, fa innahu qad yafuzu bimaiyati llahi wa mahabbati, anaweza akafuzu kuwa karibu sana na Allah tabaraka wa taala, bimaiyati llahi, akafuzu kuwa pamoja na Allah tabaraka wa taala. Ina maana msaada wa Allah kuwa karibu na yeye na mafanikio yake makubwa, pamoja na kupendwa kwake na Allah tabaraka wa taala. Faqad qala taala, inna Allaha ma'a sabirina, ma'iyatullah, ukaribu wa Allah pamoja na kusubiri. Na yeye akisubiri basi yupo karibu na Allah tabaraka wa taala. Hutaki kuwa karibu na Allah wewe? Binadamu anajisikia faraja na raha kweli kweli ataposogezwa na kuwa karibu na kiongozi, ima kama ni rais au hata mbunge tu katika jamii yako, ya mtoto ambaye ana nafasi na cheo katika jamii, basi ile kuweka karibu tunajisikia faraja fulani. Na haina maana kwamba kuwa naye karibu lazima uwe Bennett, kwamba anakutambua, anakujua, haachi siku lazima akuletee salamu, akuagizie, kuna vitu vikufike kupitia yeye. Huu ndio umaia, ukaribu na kiumbe mwenzako. Sasa niambie, kuwa karibu na Allah tabaraka wa taala, hakuna fursa ambayo wewe itakupita, Allah atakupa. Inna Allaha ma'a sabirina, Allah pamoja na wenye kusubiri. Waqala taala, wallahu yuhibbu sabirina, Allah anawapenda wenye kusubiri. Kwa hiyo unapendwa na Allah, una mapenzi ya kweli Allah kwa sababu ya kusubiri. Haya, unamuhusia mgonjwa.
Kwa nini asiwe na faraja kubwa? Kwa nini asiwe na hope? Akajiona kapoa kwa japoa kwa maneno kama haya. Sio na kwenda pale wewe mgonjwa baada ya kupata faraja masi ya Mungu unamliza, analia zaidi kwa sababu ya masimulizi uliyompa pale, ukali uliomtolea pale, na mambo uliyomnanga pale. Hata kama una ugomvi naye au kuna mambo fulani huko, si ule si muda muafaka hata mara moja. Usimweleze, muhusie haya kwanza kabisa kabisa. Ama tumeona huko nyuma, kama ni mambo ya msingi ambayo yeye yatamkosti kama kuyafanya, basi una wajibu wa kumuhusia, bwana wewe, kama kuna haki yoyote ambayo wewe unajua iko kwa watu au kadha kadha, basi ni vyema muda tukaifanya kazi, hamna tatizo kwa hilo. Lakini kama ni wewe tu wewe, basi utachukua nafasi. Amekufa utamsamehe, lakini muhusie na mpe maneno kama haya, mgonjwa ajisikie faraja kuwepo kwa pale, sio unaondoka wewe na katika mazingira magumu zaidi. Ndugu zangu, kuna bwana mmoja alikuwa na mke wake na alimpenda sana, akapata maradhi mke wake huyu, hatimaye akalazwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Lakini yule mume amekuwa karibu na mke wake katika hali zote, maana kuna ume bwana wana mapenzi kwa wake zao wakiwa wazima tu, akishakuwa mgonjwa basi yeye ana shughuli zake wala hana habari, anaachia jamaa zake washughulike, au kama ana watoto, lakini yeye kama yeye mara moja moja. Lakini bwana yeye binafsi yupo naye karibu kwa hali zote, na mambo yake mengi ameweka nyuma kwanza, anashughulikia afya ya mke wake, kila nukta, kila mazingira yupo karibu. Hali hii ilimpelekea yule mgonjwa ambaye kalazwa afike pahala amimine chozi, akatoa chozi kwa kulia sana. Sasa bwana akawa anashtuka, mbona huyu analia sana, anatoa chozi kiasi hivi, kuna nini tatizo? Akimuuliza hapana, basi anamnasihi subira tu nini, anampa maneno mazuri ya kumliwaza sana. Daktari aliona, alivyoona ile hali, akasogea pale, akamwambia yule bwana ambaye ni mume, hebu jivute pembeni kidogo. Akamtoa kidogo, akamtoka nje kidogo, akabakia yule mgonjwa pale. Madaktari wana saikolojia fulani ambayo Allah amewapa na kwa kujisaidia kuisomea, maana lazima daktari asomee saikolojia. Lakini pia kila akiwa mcha Mungu daktari, saikolojia ambayo ameisomea ya kuitafuta pia Allah anampa kubwa zaidi zaidi, kama alivyokuwa na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Akawa kama kuna kitu amejifunza pale, kwa hiyo akamtaka yule baba akae pembeni ili akae na mgonjwa aongee naye. Basi kafanya hayo kweli, kakaa na mgonjwa, kamfanyia counseling ya kweli, na mwisho wa siku mgonjwa hakuona tabu, akabidi amwambie kweli yule daktari. Akamwambia, sikiliza, namna anavyonithamini mume wangu na anavyonijali mume wangu, kuna kosa nimemfanyia mimi, naona tabu sana kumwambia, naona tabu kumwambia, kwa imbaki nalia tu. Kosa gani? Akamtajia daktari kosa alilofanya. Katoka nje ya ndoa yake, lakini kitambo, lakini mume wake gidi kamfanyia na mume wake hajui. Hasa kumbe yule mama, subhanallah, maisha yake yanaonekana sasa yako mwishoni. Muda wote alikuwa alia, ameweza kula dakika hizo, kwa hiyo machozi yanamtoka, kumbe kifo hakiko mbali tena. Lakini vipi amwambie yule mume, anashindwa. Kwa daktari alivyojua lile akasogea akamweleza, basi daktari akatoka akaenda kwa mume, akakaa naye pembeni, akamueleza ukweli wa yale mazingira ya kile kilio, na akamtaka sasa amsamehe yule mgonjwa na aende naye pale akazungumzie, ajue kwamba amejua, na ajaribu kumpa maneno ya kumfanya angalau afarijike. Yule mume kweli naye alipoambiwa hivyo, hakurudi nyuma, akaenda pale kwa yule mgonjwa akamwambia, mimi nimekusamehe, lakini kwa sharti nitajie huyo mtu. Basi wewe nimeshakusamehe, lakini huyo mtu nitajie. Pale pia likawa gumu kweli.
Mtajia, lakini kwa sababu anahitaji msamaha na amekuwa tayari, basi akamtajia ni mtu fulani. Wallahi, yule mgonjwa baina ya kitambo hicho na kusameheana, akaambia mke wangu, usiwe na hofu, Allah amekuhitaji, mimi nishakusamehe zamani, shamaliza. Baina ya kupewa taarifa hiyo na kufa kwake hakuchukua muda, dakika chache mbele yule mgonjwa akapoteza maisha. Hivi ndivyo wanavyoondoka watu kwa namna ambavyo wameweka duniani. Hakuna mkamilifu, lakini Allah tabaraka wa taala akaithibitisha hii kwa bibi yule, baada yeye mwenyewe kujihisi kwa matendo haya mwenzangu huyu, na nishamfanyia hivi mimi, na ajali yake ishaonekana ipo, haiko mbali tena, basi kaondoka akiwa yuko vizuri, wamesameheana. Na kosa kama hili, kama umeondoka duniani mwenzako hajui, manake hakuna msamaha hapo, malipo yako mbele ya Mungu. Allah hasamei baina wewe na mja wa Allah, hakuna msamaha katika hilo. Lazima nyinyi kwa nyinyi kwanza mwekane sawa, ili mwanadamu nataka ulelewe na ulifahamu kwa upeo huo. Husameheki kwa Allah kama yule ambaye umemfanyia ubaya huu hajakusamehewe, huwezi kusameheka. Kwa hivyo umusie mgonjwa wa annahu idha sabara, atakaposubiri, fa inahu yafuzu bil ajri, atafuzu kupata malipo makubwa, alladhi ambayo la yakturu ala qalbi basharin, hayapitiki mtu akajua katika moyo wa mwanadamu, hajui. Faqad qala ta'ala innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisabi, hakika watalipwa wenye kusubiri malipo ambayo hayajulikani, yani ni mengi. Ndio maana akasema atapata malipo ambayo la yakhturu ala qalbi basharin, ambayo hayapiti katika hisia ya mtu akajua yakoje, kama Allah alivyosema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Na jambo la nne katika mambo ambayo yanafaa kwa anayemfanyia ziara mgonjwa kuyafanya, wayasaluhu an halihi taanisan lahu, na amuulize kuhusiana na hali yake aliyokuwa nayo kwa dhamira ya kumfanyia maliwazo, kwa kumliwaza. Taanisa lahu, kwa kumliwaza. Fa an Anas radhiyallahu ta'ala anhu qala dakhala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala shabin, Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam aliingia kwa kijana mmoja, wa huwa fil maut, na yeye akiwa katika mazingira sakaratul maut, yani ana maradhi ambayo yanaenda kwenye kifo. Faqala, akamwambia kaifa tajiduka, kijana unahisi, unajisije, unajisikiaje, vipi hali yako? Qala arju Allah, mimi hapa nilipo namtarajia Allah sana, ya Rasulullah, mjumbe wa Allah, wa akhafu dhunubi, lakini pia nahofia dhambi zangu, sitakuwaje? Namtarajia Allah kwa kheri ambazo nimejitahidi kuzifanya na huruma yake Allah nataraji kwake, lakini pia dhambi zangu nazihofia. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema la yajtamiani fi qalbi abdin fi mithli hadha almawtin, mambo haya mawili hayakusanyiki katika moyo wa mja kwa mfano wa mazingira kama haya, illa a'tahu Allahu ma yarjuhu, ila Allah tabaraka wa taala atampa yale ambayo yeye anayataraji, wa amanahu mima yakhafu, na atamuondoshea hofu kwa kile ambacho anacho, atampa amani kutokana na hofu ambayo alikuwa nayo. Wa amanahu, atampa amani mima yakhafu, kwa yale ambayo anayahofu. Mtume aliingia kwa kijana mmoja, kijana huyo akawa katika hali ngumu sana. Akamwona Mtume, kaifa tajiduka, wewe kijana unajihisije, unajisikiaje, vipi hali yako? Qala, akasema mimi arju Allah, kwa hivi nilivyo namtarajia Allah ya Rasulullah, wa akhafu dhunubi, na hofia pia dhambi zangu. Faqala Rasul sallama, Mtume akasema la yajtamiani, mambo haya mawili yakusanyiki, fi qalbi abdin, kwenye moyo wa mja, fi mithli hadha almautin, katika mazingira kama haya, illa atahu Allahu ma yarjuhu, isipokuwa Allah atampa ile ambayo anataraji, wa amanahu mimma yakhafu, na atampa amani kwa ile ambayo anayahofu. Alhadith rawahu Tirmidhi Wa Ibn Majah wa hasanahu Allama Albani fi al-Mishkat. Jambo la tano na la mwisho kwa leo, mambo ambayo ni muhimu ni taratibu na nidhamu aifanye anayemfanyia ziara mgonjwa. Walmustahabu liman ada almarid, na ni sunna kwa yote aliyemfanyia ziara mgonjwa, an yasala an halihi, amuulize hali yake yule mgonjwa, kaifa anta, vipi ulivyo, unajisije, wa an ibadati, lakini pia sisahau amuulize mgonjwa, vipi ibada, unafanya vipi ibada zako hapa, ibada unafanya. Yani haya mambo muhimu sana. Uislamu haujazuia mtu aliyekuwa anaumwa asiswali sala, labda we hawe hana fahamu kazimia, hapo una vya kufanya, lakini fahamu zipo, maradhi yote alikuwa nayo, basi anatakiwa yeye afanye ibada, muhimu anafahamu. Kwa hiyo kuna mambo lazima asaidiwe wakati mwingine, na ikiwa hakuna wa kumpa msaada, basi afanye kwa akili tu na Mungu atamkubalia. Fattaqullaha mastata'tum. Mfano, muda wa sala umefika na unaondoka, hakuna mtu pale ambaye atakayempa maelekezo amtilishe udhu, hayupo. Na muda unakwenda zake huo, afanye vipi? Na yeye uwezo wa kutia udhu hana, na hata kutayamam pia hawezi, kwa sababu mazingira yake hayamruhusu kufanya hivyo. Basi atatumia akili kwamba sasa hivi natayamam, akimaliza hapo anakwenda kwa akili kwamba nasali. Vipengele vyote anajua hapa anafanya nini, kuna ishara basi anafanya ishara, lakini asiache haya yote. Unatakiwa ukimfanya ziara mgonjwa, haya mambo ayajue, umkumbushe. Kaifa tatawadha, vipi unatia udhu? Unamuuliza mgonjwa wako, vipi unatia udhu? Kwa hali yote maana ema asaidiwe au vipi? Lakini kama anahitaji msaada, basi kuna mtu maalum wa kumsaidia kila wakati na kumdhakiri muda ukifika sala ili aweze kusali, asiache mgonjwa na wakati anakuwa na wakati mwingine mgumu sana. Sometimes kutokana na maradhi alikuwa nayo akili inamtoka au anajisahau kwa maumivu alikuwa nayo. Sasa yupo mtu karibu anamsaidia saidia kila wakati, na yeye huyu kwa maradhi yake alikuwa nayo ni ruhusa. Mgonjwa ni sawa na msafiri, anaweza akasali sali kwa jamu mwanzo mwisho, ruhusa ipo kutokana na hali yake aliyokuwa nayo. Sio lazima kila sala akafanya jamu, jamu duna kasr, lakini akafanya jamu. Kaifa tusalli, vipi unasali? Wa an muamalati, na yeye hapa anamna vipi na watu hapo, yukoje? Bas amuulize, hal laka huququ ala nasi, je, wewe kuna haki zozote kwa watu? Kama zipo kabisa tuzitekeleze. Wa hal linasi huququ alayka, au watu wana haki kwako wewe? Yani wewe kuna haki za watu, kuna haki kwa watu, yani kuna watu wanaodai sema, au watu wanakudai wewe. Wa hal linas huququn alayka, je watu wana haki kwako? Yote haya amnasihi mgonjwa kwa lugha nzuri nyepesi kabisa kumsaidia. Haya yakitokezea amekufa na au umemsaidia katika msaada uliompa wewe mkubwa sana, na wewe utakuwa na malipo makubwa sana kwa Allah, basi ni msaada huu. Haya ndio mambo ya msingi ambayo mimi na wewe tukifanya ziara kwenda kuwafanyia ziara wagonjwa, basi lazima tuyatekeleze kuyafanya haya insha Allah taala. Bado haijamalizika, yako mengi kiasi, lakini tufike hapo biidhnillahi tabaraka taala kwa leo. Tuendelee tena katika darasa inayokuja, Allah akitupa tawfiki. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.